Niseme tu. Oh, two. Sawa. So ushahidi wa ndani part 1 P2. Ama A, P, A, 2. Acha tuseme 2. Sawa. Acha tuseme 2, alafu tutakuja 3. Sawa. Je, palipo wasee jambo haliharibiki. Ninaposema walipo wasee, usianze kuangalia wasee wa mwilini. Walipo watu ambao wamekomaa. Haleluya. Watu ambao wamekomaa wanasaidia sana kuleta kitu kikae sawa. Kwa mtu ana kalamu? Eh?
Mm.
Ai, kweli?
Eh.
Nani ana kalamu? Isinunuliwe hapa mbio te. Tumeni huyu alete. Hata wewe una?
Ni red. Red.
Ni wangapi hawana kalamu kwani? Ya red kwani haina, ina shida? Singekuwa vizuri, ingekuwa vizuri tupate kalamu. Tukimbilie kalamu mbili mbio, pea mtoto akimbie mbio, atakimbia mbio. Ni hali tu ya kawaida, hata kwa shule kulikuwa hivyo. Mwalimu ameanza kufundisha, alafu mwingine anaandika, alafu anamwambia sulete na mimi niandikie haraka. Tunaelewa tu. So si jambo la kawaida la kutustua. Oh, nawashukuru sana waliokuwa katika mkesha kwamba Kristo amewabariki sana.
Hiyo nakata.
Eh? Mkesha ulikuwa mzuri na tulibarikiwa. Haleluya. Tulibarikiwa. So tuliishia 1 Samuel chapter 3 verse 3 mpaka 6, tukasoma verse 7. Si kama tunaweza jikumbusha pale, futi pale.